Vodacom, kazi ni kwako.
Fanya makusudi kwa sababu barua zote tukileta tunaleta kwa taratibu zile zile za kiofisi. Vyombo vya habari mara nyingi vinasema TFF wanasema barua hazijafika. Hii hapa na imegongwa. Katika barua yetu hii, lalamiko letu la kwanza ni lile lile la ratiba. Msimamo wetu ni ule ule, hatutacheza kama hakutakuwa na mabadiliko ya ratiba. Hatutaki tupendelewe. Tunataka fair competition. Hakuna mahali, hakuna ligi duniani timu moja na viporo vitatu vinne. Na ninapolisema hili nasisitiza, tunatambua vile viporo vinavyotokana na mechi za uwakilishi wa kimataifa. Tunatambua very clear. Lakini haviwezi kuwa vitatu, haviwezi kuwa vinne. Hakuna mahali hapo. Tumeona nchi nyingine, tena tusende Ulaya, mifano ya nchi za Afrika tu hapo. Nenda ligi ya South Africa, angalia Bidvest wanawakilisha, angalia Orlando, nenda Kenya, nenda Congo, nenda Zambia. Wires. Kwa hiyo tumwandikia, tunaamini kwamba watarekebisha. Wasiporekebisha basi hatuchezi, kwa sababu yanatengenezwa mazingira ya upendeleo ya kupanga matokeo. Mathalan, mechi za Yanga za viporo au Azam, anacheza na timu ambazo hazishuki tena daraja hata zikifungwa, hazichukui ubingwa, au nyingine zitakuwa zishashuka daraja. Mnategemea nini hapo? Kutakuwa hakuna mechi ya ushindani. Kuna malalamiko yetu tuliyatoa juu ya mwamuzi aliyechezesha mchezo wetu wa raundi ya kwanza dhidi ya Mwadui. Tuliwaandikia barua TFF, hawakujibu, hawakujishughulisha na kujibu kwa sababu ni Simba. Sasa jana niliongea na waziri wa michezo kumwambia tulikuwa tukuandikie direct barua hizi, lakini kwa sababu waziri sio mtendaji wa shughuli za TFF, tukimpelekea atakachokifanya atapush vyombo vyake huko na baraza na nini na kwa hiyo tunampelekea nakala. Ameniambia saa 5:30 hii, saa 6 niende. Kwa hiyo nitakwenda, nikitoka hapa naenda kwa waziri, nampelekea kopi yake na mkabidhi ya malalamiko yetu, ajue nini kinachoendelea. Na maana ya kumpelekea waziri sio kwamba tunashtaki. Kwa mfano swala la ratiba likivurugika, manake ligi itavurugika. Ikivurugika ligi kuu, manake nini? Manake kutakuwa hakuna amani tena. Kutakuwa na magomvi, kutakuwa na shida, kutakuwa na lugha za ajabu, kutakuwa na kila aina ya vurugu. Amani ya nchi kupitia michezo inasimamiwa na waziri mwenye dhamana hiyo, Mheshimiwa Nape Nnauye. Kwa maana hiyo naye tunampelekea ajue hili ambalo linaloendelea. Pia tutapelekea baraza lake la michezo, Baraza la Taifa la Michezo BMT, na tutawapelekea bodi ya ligi leo, na nitakepeleka mimi. Yaani nimevunja kazi zote na sambaza barua, nimekuwa messenger mkuu wa Simba, lakini kwa interest ya mpira wa miguu I'll do that. Mwisho, swala la Abdi Banda. Abdi tumemwandikia barua jana, amekabidhiwa barua yake inayoelezea makosa yake. Kwanza kumgomea mwalimu kupasha, kwa maana afanye warm up, na baada ya hapo Abdi alikataa kuvaa kit za sponsors wa Simba baada ya mechi na siku ya safari kurudi Dar es Salaam. Ni kutuchonganisha na mdhamini na haikuwa sawa. Sasa hatuwezi kutoa hukumu bila kumsikiliza maelezo yake. Tumempa mpaka kesho, barua ile imepewa jana, ameshakabidhiwa mpaka kesho tarehe 24 Atueleze kwa nini hatua za kinidhamu zisichukuliwe dhidi yake kwa makosa aliyoyafanya. Natarajia baada ya kesho kamati ya nidhamu ya Simba itakaa, itakutana na kuamua la kufanya baada ya maelezo ya Abdi Banda.